So unajua wakati ule tena kama nilivyokuambia sisi ndio tulikuwa wasafi original Mnyamwezi.
Mnyamwezi nini ya.
Demu yani akinileta za ajabu labda sikuelewi wala nini.
Ukaribu na Darleen kwa sasa hivi upo vipi?
Ah, yule si ndio rafiki yangu bwana.
Kabisa yani.
Ah, yeye anataka halo halo.
Kwa uki wa bwana mwanangu kuna
Nikipiga tu wewe kijuso vipi wewe mbona si kwamba sina kitu ya baba mimi nimechoka. Basi poa hata buku buku mbili maisha yanaendelea.
buku mbili nini anasawazisha fresh. Hana noma yani.
Sio kikubwa, tunaenda sawa kusema kweli.
Yeah, okay, leo mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Mimi ni Shams D_official kwa yangu Instagram, unaweza kuniketch namna hiyo. Hii hapa ni Binti Kigoma TV. Leo mjengoni nipo na mzee Abdul Juma. Mambo vipi?
Ah, mambo poa poa poa.
Fresh kabisa.
Ah, nashukuru Mungu.
Shikamoo bwana.
Marahaba za kazi bwana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa
Nashukuru Mungu. Unajua wengi wetu tunafahamu kwamba Queen Darleen ni mwanao, lakini hatujui story fupi tukompare na Diamondplatnumz kwamba mama yake ilikuwa vipi, nani wa kwanza, aidha mama Diamond au mama Queen Darleen. Tunataka kufahamu kuhusu hilo.
Kwa ndani mama yake ndo wa kwanza. Kwa ndani ya yaani mama yake ndo wa kwanza, kaja kaishi naye maisha jinsi ilivyo na nini.
Ah, ndo wa kwanza, okay.
Si unajua tena sisi vijana maji ya moto, ukiona mtu anakuchanganya tu na maisha jinsi yalivyo.
Ndio. Ndio.
Kana muda nikafresh naye, akawa na maisha yake na mimi maisha yangu.
Okay.
Kila mtu akawa na pilika zake. Ndio pita pita na huku tena mitaa Tandale bwana. Ndio kakutana na bibie, ndio ikatokea kama ilivyotokea sasa hivi.
Mama Darleen mlikaa kwa muda wa miaka mingapi?
Muda nilichukua muda kwa sababu muda kidogo sina memo, lakini nilichukua muda naye.
Okay, baada unaachana na mama Darleen. Darleen alikuwa kama na umri gani hivi?
Darleen mkubwa, alikuwa mkubwa kitu namwacha kama anaacha darasa la saba kitu kama.
Darasa la 7. Na alikuwa anakufahamu fresh, wewe ni babangu.
Mia kwa mia, mia kwa mia, mia kwa mia.
Mapenzi yenu labda alikuwaje wewe na mwanao Darleen kwa sasa hivi?
Na kwangu mimi, yule si ndio rafiki yangu bwana.
Kabisa yani.
Ah, yeye anataka halo halo.
Kwa uki wa bwana mwanangu kuna
Nikipiga tu wewe kijuso vipi wewe mbona si kwamba sina kitu ya baba mimi nimechoka. Basi poa hata buku buku mbili maisha yanaendelea.
buku mbili nini anasawazisha fresh. Hana noma yani.
Sio kikubwa, tunaenda sawa kusema kweli. Tunaenda sawa.
Sometimes labda
Unajua hamna kitu kizuri kama ukienda sawa na mtu angalau umpe kitu.
Ah, okay.
Ukimpa ile hai tu, mtu anajua huyu hapa mimi hata sasa hivi ananinyima, lakini nikidondoka huyu muda wote lazima atie timu, anakupa nguvu fulani.
Kumjali. Ndio. Anytime, okay. Okay.
Ndio, ndio.
So unataka kutuambia kwamba Mama Dangote labda alikuwa ndio chanzo cha kuachana wewe na Mama Darleen, au uliachana naye ikapita muda kidogo ndo ukakutana na Mama Nasibu?
Hamna, mimi mwenyewe kujidai tu. Unajua mimi si unajua wakati ule tena kama nilivyokuambia sisi ndio tulikuwa wasafi original Mnyamwezi.
Mnyamwezi nini ya.
Demu yani akinileta za ajabu labda sikuelewi wala nini.
Fresh yani.
Fresh. Tena simfuati wala nini.
Yeye mwenyewe.
Mimi naachana naye, mimi nikifika vyangu kuta vya moto naanza upya.
Bwana.
Yeah, ndio kitu kama hicho.
Ndo nakutana na Mama Nasibu ndo hivyo.
Ndio.
Hivi sasa hivi Mama Darleen yupo wapi? Na labda mawasiliano wewe na Mama Darleen yapoje?
Ah, Darleen tangu muda tulivyokaa na maisha yalivyokuwa, naye akamwanza maisha yake alienda nje.
Ah, okay.
Kwa hiyo yuko nje huko anaendelea na maisha yake na pilika zake za kimaisha kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Ukaribu na Darleen kwa sasa hivi upo vipi?
Karibu Darleen ni mwanangu muda wote, wakati wote nilikuwa nimekwama. Hata sasa hivi hapa nikimpigia simu tunaenda sana, ni rafiki yangu wa kike. Alafu ni mwanangu vile vile.
Ah, okay. Yaani mwanao sana yani.
Wa karibu mno.
Okay.
Yaani hata yeye mwenyewe akisikia kitu lazima kwanza mimi sipendi ufanye hivi hivi. Namwambia usikonde, siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Tuko pamoja. Na siwezi kufanya kitu bila kumwambia, mimi nitakushauri tu, usikonde, tuko pamoja.
Okay. Hivi labda pengine una au unaweza kumtumia Darleen labda kwa Nasibu.
Mara nyingi kwa nafanyaga hivyo. Sometimes unaweza, yani hapo yule mama sio ya matatizo gani. Yaani muda mwingi muda unakuwa sometimes namtumiaga Queen muda mwingine.
Bwana hivi na hivi.
Fanya hivi, hivi. Kweli nilikuwa nafanikiwa. Mama bana hata mimi sijui si nilimfanya nini.
Kwa hiyo shida pale mama nani? Mama Nasibu, Mama Dangote ndio tatizo.
Mama ndo anaita super glue kichizi.
Na ukaribu wewe na Mama Dangote upoje?
Au karibu na Mama Dangote mimi nimezaa naye.
Yeah, okay.
Nimezaa naye kama rafiki yangu kwenye kifamilia. Kaja katika mahangaiko ya maisha ametoka ndo kama hivyo.
Ndio hiyo imekuja kutokea.
Ndio imekuja kutokea kati hapa
Kwa mpaka leo tuseme mnawasiliana bado.
Nawasiliana bado kwa sababu bado tunachekiana, lakini mimi mpaka sasa hivi sijapata jibu na sielewi kwa nini kimetokea kitu gani mpaka ikawa hivi. Kwa sababu na mimi mwenyewe itakiwa sasa hizi nilibada hata kwa mlija sasa.
Ndio.
Nipumzike, nisingebeba midundo nini. Ningekuwa na enjoy, na mimi ningekuwa na enjoy.
Kabisa, nchi za nje nini unatembea.
Sasa imekuja kutokea. Yaani watu wanaanza maisha yao, mimi natolewa.
Yaani nimechezea ile timu, nimekuwa watu wanaingia, yaani wanaingia daraja la kwanza, naambiwa wewe ucheze hapa.
Daraja nini, geti limefungwa.
Wewe sisi tuchukua wachezaji wengine. Basi unaona hapa kuna usiforce sana, kuna kitu kinachoendelea nini, nikaachana naye.
Okay. Hivi wakati natokea ile issue, sitaki pia kuizungumzia sana kipindi kile cha nafikiri kama miaka miwili ama mitatu nyuma kwamba Diamond sio mwanao, na Mama Dangote naye pia aliweza kulithibitisha hivyo katika media tofauti tofauti.
Yeah.
Ushaikutana na Mama Dangote labda ukamuuliza hivi kwa nini ulitamka kitu kama kile?
Mimi sijawahi kukutana naye, ila ndio hivyo narudia tena. Yaani mpaka muda ule hatujakutana, ila lakini kwenye simu tunazungumza vizuri, haki ya Mungu hawezi amini.
Kwenye simu fresh.
Sasa yaani sijaelewa na imani hata nikienda atanipokea, tutapiga story tu. Hawezi kunitolea nje kwa sababu mwenyewe anaelewa tulipotoka mpaka tukaja tukaachana mpaka tulipofikia. Yeah.
Okay.
Mimi hapo kiundani sielewi. Watu inawezekana watu ndio wanasemaje, mtu anaweza kukaa naye lakini mtu mzee akapata akakuchenjia, huwezi kufahamu.
Okay. Anahifadhi moyoni.
Mali kila kitu ujue. Mtu labda kwa kitu sababu nitakuja kumtoa ni shaba, kuna kitu mimi nimemfanyia kikubwa labda sikielewi, labda kakiweka katika nafsi.
Ndio.
Na kila ninavyoongea najaribu kuongea hajawahi kupasuka.
Okay.
Na bora angepasuka ningejua kumbe tatizo ilikuwa hivi.
Okay. Bwana, shout out kwa wewe ambao uliweza kutenga time yako kuweza kuangalia mpenzi mtazamaji wa Binti Kigoma TV. Leo nilikuwepo na mzee tunamuita Mzee Simba ama jina lingine unaweza kumuita Mzee Abduli Isaac Juma. Tuko naye mjengoni, tumepiga story mbalimbali kuhusiana na issue ambazo zilikuwa zimeendelea hapa katikati ya Diamond na Sala. Tukaja kwa kujua historia fupi kuhusiana yeye na mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Queen Darleen.